Sombe hizi nani Jagwa.
Mm.
Umeona bwana, ikaja ikapakiwa ile. Ikapakiwa mzigo vizuri safi kabisa. Umeona kweli jamaa tulipomaliza jamaa kweli akafanya mambo yake pale kweli, tukarudi. Tukurudi mpaka pale umeona bwana pale nani pale Yeoville pale.
Eh.
Fika Yeoville akaniambia bwana hapa tumefika tu lakini mzigo ushuki hapa. Umeona bwana ndo tukatoka pale mpaka sehemu moja wanaita Lowstonville. Umeona bwana huo hiyo ni nje ya mji huko. Umeona tulipofika kule Lowstonville huo mzigo ndo kaingia ni sehemu. Ulipoingia ule mzigo sehemu akaniambia bwana sasa wewe ndo utakuwa nini? Utakuwa mtu wa hapa kukaa yani na kuangalia ule mzigo. Umeona sasa kidogo ile kwa mambo mazuri kidogo ndo anaanza kama kunikuta nikaona kweli kufungua kuona kwamba labda maisha kwangu anaweza kawa sasa mazuri.
Kufunguka yani mazuri ya.
Jamaa ndo ananiambia bwana utakaa hapa na hapa jamaa mimi nitakuwa na connect, unakuja wanachukua mzigo wanafanya nini? Wakuja unagea wanaondoka. Umeona bwana? Sawa, hamna shida.
Mm.
Kweli bwana ule mzigo bwana kweli ulivyo nani ulivyoingia pale kweli akaconnect jamaa wa kwanza, alipoconnect kaja tukapakia ule mzigo nusu ukaondoka.
Mm.
Akaconnect wa pili, umeona bwana, tukaconnect tena mzigo ukaondoka. Ulivyoondoka ule mzigo wa pili, umeona bwana, jamaa nikawa namsikiliza kwa maneno nitakuwa nifunigiwe malipo.
Mm.
Umeona bwana, dakika mwisho jamaa naona ile anipige sioni kwamba malipo la nini.
Chenga ni.
Siku hiyo kanichukua kanipeleka baa. Umeona bwana, kunipeleka baa bwana, tukakaa pale tukaanza kunywa maji, kunywa bwana pombe. Weka bia hii, weka bia. Na mimi kichwa changu najua chepesi, pombe sijawahi kunywa kusema kweli tangu nifike maisha yale. Umeona bwana, kweli siku hiyo bwana kuna nini pale kweli nikalewa bwana, yani kulewa bwana pale nikawa yani hata sijielewi, nuksi ya kuvunja vunja mpaka chupa za watu baa pale.
Eh.
Umeona bwana, sielewi yani akili ikawa kama imechanganyikiwa, sijui fujo mtindo mmoja. Usiku kama saa 9 jamaa akanipa mapombe yani. Umeona bwana, kweli jamaa akanitia kwenye gari bila kujijua. Umeona bwana, yani siku hiyo hata kama sijui ningechukuliwa kwenda kutupwa baharini nisingejua chochote. Umeona bwana, kweli nilivyochukuliwa pale nikaenda, wakaenda wakanilaza pale pale kwenye ile nani, kwenye ule mzigo uliokuwepo pale. Na pale kulikuwa na jamaa wawili wanalala mule ndani. Na mimi nikawa mtu wa tatu, akanilaza mule, wale jamaa wakaondoka. Kweli siku ile ya pili sikuwa na nguvu wa kuinuka. Umeona bwana, sikula chakula, hela sina. Umeona bwana, wale jamaa wametoka wameondoka, wameniacha pale. Jioni jamaa wanakuja sasa, kidogo nguvu ndio inapatikana. Jamaa wananiambia vipi jamaa zako hawajaja? Nawaambia bwana jamaa hawajaja. Sasa wanakuleta hapa kwa sababu gani? Umeona hii sehemu sisi tulimsaidia tu kuja kuna nini hapa? Wewe ukae tu mzigo ukufikia. Mbona anakuweka hapa vipi bwana? Bwana hapa sisi hapa hatutaki gozigozi. Umeona bwana? Bwana kama vipi hapa tafuta sehemu. Unaona nuksi zinavyozidi kunikuta ndugu yangu. Nuksi zinazidi kunikuta.
Hujalipwa bado naambiwa ondoka.
Sijalipwa, naambiwa hapa bwana hapa hatutaki kukaa hapa. Hapa wewe hapa pakufai. Hii sehemu hapa unatakiwa hapa uondoke.
Ondoka.
Na hapo kuondoka kwenyewe natakiwa leo hapa usilale. Unaona bwana, maneno hayo naambiwa asubuhi jamaa anataka kuondoka. Anaambia kabisa bwana, sisi tukirudi kama jamaa zako hawajaja hapa, basi na wewe jioni hapa tusikukute. Nikamwambia bwana jamani sawa, yani mimi kuangalia namba za wale jamaa bado mgeni, sijui mambo ya connect number, sijui simu ina nani vipi. Umeona bwana, bado ni mgeni, sielewi chochote. Umeona bwana ndugu yangu, kweli muda ulipofika saa 12 12 na jamaa wanakuwaga na udigi saa 1. Umeona bwana, nikani mimi mpaka sasa, hawa jamaa mbona wanifanyia hivi, lakini mbona kimya? Inakuwa kwa vipi? Umeona bwana? He, ilipofika saa 1 naona jamaa mmoja sasa akarudi. Aka nani kugonga kwenda kufungulia, jamaa akatoka. Alo yule ambaye nilimfungulia sio yule mwenye roho mbaya ambaye alikuwa anaongea na mimi zaidi kusema kwamba bwana uondoke.
Mm. Uondoke yani.
Yule mwingine kidogo yani sio mwongeaji sana. Umeona bwana, bwana vipi jamaa zako hawaja? Akaniuliza jamaa zako hawajaja? Nikamwambia bwana jamaa zangu kusema kweli hawajaja. Akaniambia bwana sasa sikiliza, wale jamaa wao washakuzingua na ushazulumiwa hapa, ujue hapa mjini hapa South Africa. South Africa bwana, unatakiwa dogo uwe makini kwenye maisha haya. Sawa bwana. Kwa hiyo wewe bwana, hapa cha msingi tafuta maisha urudi kokote pale ukakaa. Ila leo hapa bwana kulala itakuwa, ila jamaa atakapokuja mimi nakwambiaje hapa itakuwa balaa. Umeona bwana, kama unaweza wewe chukua nani yako hapa, kama kuna kifuko chako utembee.
Virago vyako utembee, ondoke.
Nikamwambia da, ndugu zangu kweli mani nani hivyo? Akaniambia bwana, mimi siongee mengi, ila wewe subiri, ngoja jamaa arudi uone. Umeona bwana, kweli tunachongea kama jamaa yuko njiani ndo anarudi, unaambiwa. Wale jamaa kimya, jamaa zangu.
Kweli ilipofika mida saa mbili mbili kidogo, jamaa alichelewa kugonga, jamaa ndo yeye kuja pale vipi? Yani alipofika tu hakuna kingine. Yani wewe bado upo, toka chukua vilago vyako. Yani alipofika tu chukua vilago vyako ondoka. Chukua wewe, nachukua vifaa vile kwa nani, yani kwa machozi nachukua, siamini, nachukua nani huko jamaa, labda ninatoa machozi, labda hata jamaa kidogo atanionea huruma, lakini jamaa wananiambia hapana, wewe nachukua vifaa vyako uondoke, usepe hapa, sisi hatukuhitaji hapa eneo hili leo, yaani hatukuhitaji kabisa, ondoka bwana.
Kwa pozi na machozi. Mm. Atakuhurumia. Sepa. Atakuhitaji.
Sisi hapa South Africa hatujakuja kuwasaidia watu, sisi wenyewe maisha yetu tunawaona ya tabu, wale wenyewe wanakuja kufanya kazi zao hapa, washatuletea mapolisi hapa nini, tushakamatwa, hakuna chochote atusaidia. Huyo jamaa yako yule Bolingo Ngoma wenyewe wote wale washenzi tu South Africa hapa washaua watu, ndo wananiambia pale, washaua watu wale kibao South Africa hapa, washawatoa watu sadaka. Mimi nakushangaa dogo, naungana na watu kama wale. Najua jamani, ndugu zangu, mimi mwenyewe jamani, kusema kweli sijui. Unaona bwana, hakuna ninachokijua ndugu zangu. Haya maisha mimi nimekuja hapa nani hapa nani South Africa, sijapata bado mboi ile wa ukweli kusema bwana tukae tusaidiane wote hao, naangalia maisha yako wapi. Akaniambia basi bwana tembea. Kweli bwana, nachukua kibegi changu kama masiala, najua kwamba bwana hii itakuwa sio kweli, labda kama wananitania, lakini natoka nje ya mlango, jamaa wanafunga geti. Umeona hiyo ni saa ngapi hiyo? Mida ya saa 3 inakimbilia usiku.
Saa 3.
Natoka nje sina hata shilingi 100 mfukoni, nina njaa tangu juzi.
1.
Yaani maana tangu juzi sijala kitu. Walivyonipa ile pombe usiku, tulikula tu nyama kule walinunua wale jamaa.
Mm.
Umeona bwana, baada walipokuja kunibwaga pale, nimelala siku ya pili yake nimeshinda kutwa mzima. Kesho yake tena ndo nimeamka, nimekunywa maji tu mule ndani. Umeona bwana, natetemeka njaa. Saa 3 mimi nitalala wapi? Nimekwenda sehemu ikabidi nikae kwanza nijinamie kwa usiku ule, naangalia magari yanavyopita, gari zinapitia huku, gari zinapitia huku, gari zinapitia huku, gari zinapitia huku, mimi nitafanya nini jamani maisha haya? Umeona bwana, nimekaa najinamia. Mara kidogo nilipoinua kichwa hivi nikawaona watu kama Watanzania wawili ambao wanapita kwenye ile barabara. Umeona bwana, ikabidi nifanyeje, niite, oya blaza, samani. Kweli yule blaza akafanyaje? Akasimama. Kusimama nikamwambia bwana blaza, samani bwana, mimi nafikiri nyinyi hamunijui. Umeona bwana, nafikiri hamunijui.
Njoo hapa.
Umeona bwana, ninavyojua mimi nafikiri nyinyi hamunijui, ila mimi au sio bwana, mimi nimetokea nani Johannesburg na hapa South Africa.
Mm. Mm.
Mimi hapa nina siku kama yani tuseme kama nina mwezi mmoja tangu nifike hapa South Africa, na watu washanifanyia utapeli, sijui kitu chochote kusema ukweli, yani sijui chochote hapo mnavyoniona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi ninachoomba hapa nilipo na njaa kwanza, kama cha kwanza mna uwezo kunisaidia hata randi 20 niweze kupata msosi sehemu yote, naomba munisaidie kwa hilo jamani.
Mm. Mm.
Wakatuambia bwana, sawa, hamna shida, sisi Watanzania waga tunasaidiana, hebu twende kwanza. Umeona bwana, kweli tukaenda mpaka sehemu moja kuna supermarket. Tulifika pale supermarket, wale jamaa tukaingia ndani wote kwa pamoja. Tulipoingia ndani pale jamaa wakabanka kama nani, kwa sababu nao ndio wanarudi katika nani yao ili mishemishe zao waingie mule wachukue nani vitu vyao warudi mjengoni.
Mishemishe. Mm.
Umeona bwana, kweli wakachukua mabanka banka yao, walipochukua nini jamaa wakachukua makeki makubwa nani, wakaniwekea kwenye mfuko na juisi wakanipa, wakaniambia bwana, hizi bwana ndugu yetu utakuwa chakula chako. Umeona bwana, umesema unakaa Johannesburg eh?
Mm.
Mimi nakaa Johannesburg, hamna shida. Na mimi sikutaka kuambia kwamba Johannesburg nitakuwa sipajui nikitoka pale. Umeona bwana, nimwambia Johannesburg ninapokaa na napajua. Umeona bwana, basi akaniambia basi sawa, hamna shida. Tulipotoka nje ile supermarket, wakaingia mfukoni, wakatoa randi 5 wakanipa. Umeona bwana, randi 5 kama randi 5.
Tano kama tano. Mm.
Na kutoka pale mpaka Johannesburg randi 4.
Watabaka rangi moja tu hapo.
Randi moja tutabaki.
Aha.
Umeona bwana, randi 4. Kweli mimi nilipopata kile chakula bwana, kusema kweli, na nilipokuwa natetemeka, nikaona hata hii safari hapa hamna kwanza mpaka nipate riziki. Umeona bwana, kweli nikakaa pembeni. Umeona bwana, tena nikakaa sehemu moja ya hatari sana. Akijaa bwana, ndio nikaona hapa mimi hata nikikamatwa round about hivi. Umeona bwana, gari zinapozunguka mimi nimekaa pembeni. Umeona bwana, tena hata watu wakipita kwenye magari lazima washangae yule mtu gani. Lakini nikajifanya kama mimi nitakuwa machafuchafu. So machafuchafu ni kule ni Mwendazimu ndio wanavyoitwa machafuchafu. Nikajua mimi hapa watu lazima wanijue machafuchafu. Kweli nikaanza kuchukua vile vitu vyangu nikaweka chini pale, nikaanza kunywa majuisi yangu pale nakula huku naangaza angaza, nafikiria sasa, akili kidogo inakuja, hawa jamaa walichonifanyia kwa kweli hichi sicho, lakini Mungu mwenyewe ndo atajua kila kitu. Kweli nikawa nakula pale, umeona bwana, ule msosi nakula huku na kusema kweli ndio mawazo kibao bwana.
Mawazo kibao yani,
Kusema kweli nilipomaliza kula bwana, kweli machozi alinitoka. Nilipomaliza kula kile chakula nikawa nalia, machozi yananitoka.
maana unakumbuka sasa.
Sasa nikawa nakumbuka wapi ujue?
Mm.
Nakumbuka huku nyumbani Tanzania, Tanzania najifikiria kwa nini nimetoka Tanzania mimi, maisha kidogo alikuwa alright, mbona nimekuja huku, nimekuja kujipa tabu Maisha mbona nimekuja kujikizi kwenye maisha, kujitesa Nimekuja kujitesa hapa mimi Tanzania kwa nini?
Nyumbani Tanzania. Mm. Kujitesa. Mm.
Nani South Africa kwa nini? Yani maisha gani haya? Umeona bwana, kweli nilipotoka pale, niliponyanyuka nikaona ngoja sasa niulizie taxi zinapatikana wapi. Umeona bwana, taxi ni nani kule? Ni ndo daladala kama hisi zile viaisi hivi ndio vinaitwa taxi kule.
Ni daladala kama haisi zile. Mm. Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo kusema kweli nikaenda sehemu nikakuta vitaksi. Sasa vile vitaksi nikawa nasikilizia hapa kwa sababu ile stand ni kubwa station nani. Unaona bwana, hiyo sasa inakimbilia saa 4. Umeona bwana, saa 4 kwenda saa 4:30. Umeona bwana, kweli nilivyo nani kaa pale kidogo nikamuuliza jamaa mmoja, yule jamaa ni Mburundi.
Mm.
Umeona bwana, akaniambia bwana, gari zinaanza kwenda Johannesburg ndio hizo hapo nyingi nyingi tu zilikuwa. Kweli nikakaa kwenye kile kigari bwana, kukaa nyuma pale, kweli nilipokaa pale nyuma gari kweli ikaanza kutoka, kuondoka gari, tumekwenda tumekwenda mpaka ilipofika Johannesburg sasa.
Kuondoka.
Umeona bwana, sasa kufika Jozi watu kweli wakateremka na mimi nikateremka. Kufika sasa usiku ule sijui sasa nitakwenda wapi kwa sababu mji ule ni mkubwa. Umeona bwana, pale kwa wale washikaji zangu ndo kama hivyo, na siku na kama sijui miezi mingapi sijatokea tangu nimekamatwa, tangu nimenani, hawajanitafuta wala nini, na jamaa anajua huyu jamaa kakimbilia wapi.
Hawajakutafuta hajafanya chochote yani.
Alafu mimi hata hivyo sijajua pale mimi nitafikaje. La kwanza hilo, nitafikaje kwanza kwa wale jamaa. Umeona bwana, kwa usiku ule sipajui kwanza. Umeona bwana, na nishatoka pale muda mrefu, lakini nikaona dai itakuwa hivyo, itakuwa ndivyo hivyo hivyo. Kweli nikaanza sasa kuzunguka, natafuta wapi nitakwenda, nazunguka sasa ule usiku, nakwenda huku nikirudi huku napotea, nikienda huku narudi huku napotea, nikienda huku naenda huku napotea, nikirudi huku nakwenda huku napotea. Yani kwa kweli usiku ule nahangaika, yani sijui yani nitakwenda wapi kweli, mpaka iliyofika mida ya saa 7 usiku kweli sasa naona gari za polisi zinazunguka zunguka bwana.
Unahangaika tu usiku kucha. Mm.
Umeona bwana, nikawaona nani wandazimu nani machafuchafu machafuchafu hao, yupo mwanamke na mwanaume.
Mm. Mm.
Umeona bwana, wamekaa katika yani kwenye gorofa ile, umeona bwana, chini pale wameweka maboksi yao, wamekaa wanakula kula.
Mm.
Umeona bwana, mimi nikasema bwana, hapa hapa nami nitajigeuza kama wale machafuchafu. Umeona bwana, nikatafuta nikakona kama kuna nani fulani kama linguo fulani nikachukua. Sikukaa nao mbali sana, yani kama hatua, ukipiga hatua nafikiri kama hatua tatu kwa mguu, ukipiga hatua kwanza, pili, ya tatu, mimi ndo nikakaa pale na nguo langu na mimi nikaegemea hivi. Umeona bwana, nilipoegemea nikavua shati langu nikaliweka begani.
Begani.
Umeona bwana eh? Kweli nikakaa pale, nikaa huku naangalia angalia, nikaona hapa bila kufanya hivi mambo yangu kwa kweli kwa usiku huu hayatakuwa sitatoboa na wala naweza nikakamatwa wakati wote.
Hayatoboa. Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo usiku niliposikia baridi kweli nikawa navaa na wale jamaa wale wandazimu wako pale pale, maana nikaona wale wandazimu kama wamejilaza pale pale, unaona bwana.
Na lazima sikii baridi wao.
Hao wasikii baridi wale washazoea maisha yale.
Mm.
Wale wana wanazingu, yani ndio maisha yao. Sema kipindi cha baridi kali wanakuwa wanakufa sana.
Wale.
Kaburu, wanakuwa wanakufa sana siku za baridi kali.
Mm.
Wanakufa sana South Africa machafuchafu. Wengi sana watu wanaolala nje. Umeona bwana kweli?
Machafuchafu ni machizi kwa Tanzania kwetu ni machizi.
Yaani na machizi yani yani ni machizi.
Kwa ukisema machafuchafu South Africa ni machizi, au sio?
Yaani mwandazimu ndio machafuchafu kwa South Africa.
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo pale sasa kweli kulivyokucha asubuhi, mwanga ulipokuja saa 11, umeona bwana, mimi nikaona sasa muda huu ni Wa kufanyaje? Wa kunyanyuka saa 11 sasa ile.
Unyanyuke. Mm.
Nimevaa nguo yangu vizuri, shati langu, huyo nakwenda na laba yangu vizuri tu.
Mm. Mm.
Nakwenda sasa katikati zile ya yale magorofa, nakwenda natafuta nani chanzo cha kuona kwamba naweza nikawaona hata ndugu zangu. Nafika pembeni, alo Mungu, sijajua ni kitu gani. I say sijawaona wale watu, kumbe bwana ni wakabaji wazuru. Watu wa kukabakaba bwana.
Na alfajiri hiyo.
Alfajiri sasa ile. Kuna sehemu hivi kama kuna yani tuseme alawei, alafu kuna sehemu zile za nani, yani kama watu ndo wanaingia kwenye magorofa, sehemu za kupenya penya zile.
Mm. Mm.
Hata Kariakoo mle ukipita kuna sehemu zile zingine ambazo kama ziko vichochoro vichochoro zile.
Mm.
Basi wale jamaa kumbe walikuwa wananiona wakati mimi nakuja.
Mm. Mm.
Umeona bwana, wale jamaa walichonifanya wakanivuta.
Mm.
Umeona bwana, sinatembea hivi.
Na wakuvuta ni
Wakanivuta kwa yani shati langu wakanivuta jamaa kwa nyuma.
nyuma,
Nageuka nyuma, jamaa wamenivuta wakanipeleka kwenye kichochoro. Kunifika kwenye kichochoro hakuna maongezi. Nilipofika yani kazi yao nini walichokifanya wao, wakaingia mfukoni, umeona bwana, kunisachi.
ni kusachi
Sasa mtokea Mungu akapata landi moja. Umeona bwana, ile landi moja ile nilokuwa nayo ilobaki kwenye gari nauli, ndio wakaichukua landi moja wakanisachi, wakavua mpaka ile nani yenyewe suruali kwa kusachi kuona kama labda nitakuwa na hela tena ndani.
suruali. Mm.
Umeona bwana, jamaa walipokuwa hatari, ni wazuri rafiki yangu, ni wezi. Yaani wanafundisha zile kazi, baada ya kuja kuulizia kumbe ndio nikaambiwa kwamba kumbe wabongo ndio wanafundisha zile kazi. Walikuwa wenyewe walikuwa hawajui mambo yale. Umeona bwana, nikakaa ni wazuri, hakuna Mtanzania pale jinsi unavyowaona, kwa sababu basi kweli wakanitaiti, wakaanza kunisearch, wakachukua ile landi moja, walipochukua landi moja waliona sina kitu, wakaniachia.
Mm.
Hao wako na ile wanaingia, yani kama bongo, yani mambo walikuwa wanafanya. Nikasema hii nchi kweli rafiki yangu, hii sio nchi. Hii nchi ya kipumbavu, hii nchi ya kishenzi. Kumbe ndio hivi, haifai kabisa.
Haifai.
Basi mimi bwana, kusema kweli nikatoka zangu taratibu. Nilipotoka taratibu nikawa bado naulizia. Sasa nikaenda sehemu moja ndo nikakuta sasa kuna, kwa sababu wabongo wengi wameweka vibanda hivi vya kuuzauza sigara sigara, sweet sweet, kwa sababu kule sigara ndo sweet, lakini kama ndo vibanda vya sigara vingi yani huwa mara nyingi wanauza kuanzia alfajiri mpaka ikifika saa 5 5 wanakuwa vibanda vinafungwa. Yani kwa sababu kule si baridi asubuhi, kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanafanya biashara hizo, wanafanya asubuhi mpaka ikifika saa 5 kamili wanafunga zile biashara.
Anafunga.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa pale mimi nilipofika nikakaa nikasimama kama kawaida yangu kwa wale wa nani kwenye kile kibanda cha sigara, kweli katika kucheka nikakuta Watanzania pale wanacheka, ikabidi mimi nisogelee kuwasogelea. Kuwasogelea pale wakaniambia, bwana vipi ndugu yetu, mbona hivi umesimama tu, kama una shida yoyote unataka kuuliza? Nikamwambia bwana, jamani sikilizeni, mimi bwana nimetokea zangu Rostonville, ila naulizia ule mjengo wa merchandise uko wapi? Wakaniambia hapa merchandise mbona bado uko mbali sana, kwa sababu huko ulipofika haya ni maeneo ya Iblo.
Mm.
Kumbe nimefika sehemu ambayo maeneo ni ya Iblo, huko ni Iblo.
Ya hivyo. Mm.
Umeona bwana. Nikamwambia sasa jamani, kama ni Iblo, kuna baharia mmoja, nikamuuliza kuna baharia mmoja, umeona bwana, anaitwa Mudi.
Mm. Mm.
Umeona bwana, akaniambia da bwana Mudi sisi hatumjui. Nikaulizia tena bwana Idi, umeona mabaharia yangu wote ambao nawafahamu, nikaanza kuwatajia pale. Wakasema wana hao mabaharia sisi kusema kweli wote sisi tufanyeje, hatuwajui. Ndio basi ndugu zangu, kwa hiyo utafikaje? Ndo akanielekeza akaniambia, bwana wewe nenda na street moja kwa moja, ukifika mbele wewe ulizia. Umeona bwana, unaona hivi vibanda hivi Watanzania wengi ndio wafanyeje, wao ndo wanauza ni mambo fulani fulani.
Wanauza ni.
Kwa hiyo ukifika hakuna shida yoyote ambayo nani, utafika tu hapo merchandise unapotaka kufika wewe utafika tu. Basi mimi nilichokifanya nikaulizia, nilipoulizia kweli nikaoneshwa kama pale, nikaambiwa bwana merchandise unayoiona ndo zile pale merchandise mtakepu dolo. Kweli mimi bwana nilipotoka zangu pale mpaka merchandise kama kawaida yangu, nilipofika pale nikasimama, kusimama nikawa naangalia nani nitampata ili niweze kusaidiwa tena kwa mara ya mwisho. Umeona bwana. Basi niliposimama, umeona bwana, kweli kama kawaida nikaona Watanzania wana vibegibegi vyao wanatoka wanaenda kufanya nini, mishemishe. Kweli nikawasimamisha, nikamwambia jamani, mimi na wataji washikaji fulani wanakaa namba 4. Umeona bwana, akasema namba 4 basi hakuna shida, wewe panda hapo kwenye lifti nenda moja kwa moja mpaka namba 4. Ukifika namba 4 wewe gonga, watakusaidia wale jamaa, hamna shida. Kweli nikafika pale, jamaa kweli wawili walikuwa wanapanda juu kule, na mimi nikakaa katika ile lifti mpaka kule juu. Na kufika juu nikaenda namba 4. Kufika pale namba 4 Nagonga kufungua, wale washikaji zangu wale hawapo, nikakuta mule ndani nani wageni tofauti na wale yani.
Wale
Kufika umeona bwana, ikabidi sasa nianze kujieleza tena kama mara ya kwanza. Umeona bwana, katika kujieleza tena mara ya kwanza, umeona bwana, wale jamaa akasema bwana, hapa kama ni hivi, hawa jamaa wameenda kwenye mishemishe, kwa hiyo subiri hapa hapa watakuja. Kweli nilipokaa mpaka kufika saa 6, wale jamaa zangu kusema kweli walirudi, wale wawili wale walirudi. Kurudi pale jamaa akasema, vipi ndugu yetu, mbona hivi kimya? Ikabidi sasa niwaambie, jamani, mimi nilikamatwa. Umeona sasa, hiyo huo ndo uongo wangu ili niweze kukaribishwa tena pale kwa mara pili tena.
mara ya pili.
Nikamwambia jamani, mimi siku ile wakati nakwenda kwenye mishemishe nilikamatwa na polisi, nikapelekwa Boze ni polisi, nikaenda mpaka jela. Umeona bwana, kwao nimetoka juzi unavyoniona, kwao nilikuwa natafuta sehemu nifike, lakini ndo nimefika hapa. Lakini jamaa yangu nilipata matatizo. Akaniambia bwana, da, sasa wewe umeona bwana, mpaka unakamatwa, kwa nini usiutume hata watu waje hapa waje kutuambia? Unaona bwana, kama mimi jamani ni ugeni kusema kweli, hakuna kitu chochote ninachokijua hapo. Ni kweli nikisema kwamba ningewatafuta nyinyi ingekuwa ni uongo kutokana
Kwanza ningewachomea kwanza.
kwa hiyo kusema kweli jamani, mimi ni mgeni, nimeshindwa hiyo. Kwa hiyo jamani, naomba tuwe pamoja muweze kunisaidia. Akaniambia basi hiyo hakuna shida, wewe baki hapa, sisi tutajua cha kufanya. Kweli nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wale jamaa ndo akaniambia bwana, sasa sikiliza bwana, hapa jinsi tulivyokaa, kwa sababu mpaka sasa hivi permanent ile tuliokupa tayari imeshapotea, upo kama upo.
Mm.
Kwa hiyo bwana, hapa sasa hivi inabidi utuvumilie, sawa bwana, tujue sisi jinsi ya kukusaidia tena kwa mara ya pili. Ila sasa kutokana na zile kazi ambazo tulikupeleka kule, zile za nani, zile kazi sasa hivi zimepungua.
Mm.
Umeona bwana, sasa hivi wanaochukuliwa ni watu wenyeji wanaofanya zile kazi.
Mm.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ukae mpaka kazi ipatikane nyingine, tutakusaidia.
Ipatikane. Mm.
Sawa bwana. Jamaa akasemaje? Kutokana na hayo, sawa bwana, wewe tulia, kuna kazi moja tutakupa, yani ya kufanya nini, ya biashara. Yani wewe ndio utakuwa kama muuzaji wetu, sawa bwana, sisi ndio tutakuwa tunakuletea biashara unafanya pale, alafu kipato tutakuwa tunagawana. Sawa, tukamwambia bwana, mimi sawa, hamna shida wala nini. Kusema ukweli, mimi jinsi nilivyokaa mule ndani na walivyoniambia ile biashara bwana, sikulizika nayo.
Mm.
Umeona bwana, nikapata channel nzuri nyingine, jamaa ndo akaniambiaje, bwana sikiliza bwana, kuna dili, umeona bwana, hiyo dili sawa bwana, ya kwenda kumchukulia jamaa anatoka Swaziland, akitoka Swaziland anarudi pale na nini na bangi, huwa anarudi na debe 5 10.
Mm.
Kwa hiyo kama unaweza, yule jamaa tunakwenda tunafanyaje, tunambanjulia, tukishambanjulia tunachukua ule mzigo.
Mm. Mm.
Ule jamaa alikuwa na mpango wa kufanyaje, wa kurudi Tanzania. Umeona bwana, tutakwenda mimi na wewe, tutakwenda tukimbanjulia jamaa, tunachukua ule mzigo, tunauza, tunagawana, tunarudi zetu Bongo.
Mm.
Umeona bwana, mimi nikamwambia basi hiyo hakuna shida. Kweli jamaa tulipokaa siku ya kwanza, wakati wale jamaa sasa wanadiscuss kwamba kesho kutwa tutaenda soko la Mandela kwenda kuchukua matunda ili tuanze biashara. Mimi yule jamaa akanichukua kweli, tukamfuata yule jamaa. Yule jamaa ni mbongo mwenzetu. Yeye anajihangaisha tu na yeye. Anachukua bangi Swaziland, anakuja pale anaweka. Yule jamaa kweli alipotoka Swaziland, muona nani alipotoka Swaziland kuja na ule mzigo, kauweka katika geto lake. Jamaa siku hiyo ndo kaja kunifuata. Akaniambia bwana, ile sehemu wewe hujulikani. Umeona bwana, unajua kule South Africa iko vipi? Yaani ni kwamba umeona bwana, yaani mimi naweza nikaja vyumba si hivi viko hapa vyumba hata vitano.
Mm.
Unaona bwana, mimi naweza nikaja chumba hichi nikafanya ninachokitaka, wewe usiniulize wala nini. Kwa sababu kutokana watu si wanakuwa wanaingia ingia tofauti na hapa.
Mm. Na kutoa
Anaweza kaja mtu hapa, umeona bwana, kwako wewe akafanyaje, akaja na lakini watu wakawa bwana, kuna mtu fulani alikuja.
kama
Umeona bwana, lakini kule maisha yao hakuna anaomuuliza mwenzie. Asubuhi labda morning morning, kila mtu na mipango yake. Umeona, kwa hiyo jamaa akaniambia kwa sababu mimi najulikana, wewe utapokwenda pale mimi nitakujua, wewe ndio utaingia ndani utachukua ule mzigo, tunatoka tunaondoka. Kweli jamaa alichokifanya tulipokwenda pale kabetua ule mlango, alipobetua ule mlango, tukachukua ule mzigo, tulipochukua ule mzigo mimi nikatoka nao, kuchusha ule mzigo, kweli hao tukakatisha mitaa, tukachukua mzigo nani, tukaenda sehemu tukawakuta walengwa wake mabosi. Kuwapa ule mzigo, jamaa kweli bwana akatoa landi ngapi? Landi 400. Sawa, landi 4000.
ni 4,000, 4,000.
Akisema 400, landi 4000. Jamaa alipotoa landi 4000, jamaa akaniambia bwana, sasa unasemaje, hii ndo nauli ya kwenda Tanzania sasa.
Wewe uko tayari kwenda kurudi nyumbani Tanzania? Nikamwambia bwana, mimi sawa, niko tayari kurudi Tanzania. Jamaa akaniambia sasa twende tukakate tiketi. Umeona, turudi nyumbani.
Sawa, sasa tusubiri hapo, tuishie hapo kwamba sawa, anakubali kurudi Tanzania. Ndugu zangu wadau wa YouTube na YouTube yangu channel pamoja na TikTok pia, leo tuko na Mr. Kingo tukiwa na mtoto wake Mr. Kingo, ambaye huyu mtoto wake pia amefiwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo kazi kubwa yote yuko na huyu Mr.
Sawa sawa.
Kingo kumlea huyu mtoto. Msione kama tunakataa kukurushieni video za Mr.
Sawa sawa.
Kingo, lakini inakuwa Kingo anakuwa na kingwa sana kazi na kuhusu huyu mtoto, na pia akitoka zake methadone aende akaokote biashara yake ya makopo, atoka kote biashara ya makopo arudi nyumbani ampikie huyu mtoto ale.
Sawa sawa. Makopo kopo ni mtoto
Akija muda unakuwa ni too late, hatuwezi kurekodi.
tulete. Sawa sawa.
Ushaona? Kwa hiyo maki wadau wanalaumu Kingo, vipi bwana? Naambia Kingo analea na mtoto na mtoto, na leo nilimwambia aje na mtoto wake kweli aje, make hana kumwachia mtu.
Yote kwa ajili ya mtoto ndo huyu. Hamna saa kumwachia nyumbani na mvua zinanyesha, na madimbwi ni mengi, kwa kweli.
Na ni mvua zinanyesha sana na madimbwi ni mengi ya maji. Kwa hiyo leo amekuja naye mwanae huyo hapa Mr. Kingo, huyu ni mtoto wake ambaye ni yatima, hana mama.
Ndio, sawa sawa.
Umeona, yuko na baba yake tu basi.
Ake, basi.
Kwa hiyo msione kwamba tunakataa kurusha video za kipindi za maisha ya Kingo, mjue kwamba Kingo yuko busy sana na riski ya mtoto na yeye mwenyewe kujitafutia pia.
Yuko bize tafuta riziki ya mtoto. Na mimi mwenyewe.
Kwa hiyo wadau, kama mmeguswa kwa lolote, basi mnaweza mkatucheki pia.
Sawa sawa.
Na huyu mtoto ndo kama hivi mnavyomuona hapa, mtoto ni mdogo. Haya, unaitwa nani vile?
Yeah.
Samiri au sio? Anaitwa Samiri au sio? Anaitwa Samiri pia.
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana Mr. Kingo.
Sawa sawa.
Maana leo tumefanya shooting ndani, hatukuweza kufanya nje kwa sababu ya mvua.
Sawa sawa.
Mvua ni kubwa kama mnavyojua Dar es Salaam sasa hivi ni mvua, na hichi kipindi cha katikati tulikuwa tunaona hakuna cha kukirusha, tukaamua kurusha kufanya kwa sababu nani, Siga muda wote yuko active.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukimwambia njoo anakuja, hana mke wala hana mtoto.
Active. Amna, ndio, ndio.
Sasa huyu ndugu yetu Mr. Kingo yeye hana mke na mtoto ndo kama hivyo namuona ni mdogo na analea.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo inshallah subiri, tuna kama dakika 5 alafu tutarudi tena kwenye kipindi inshallah.
Sawa sawa. Sawa.
Haya, basi bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye bye. Bye.
Bye kwa baba kwanza. Jamaa tunafanya kazi kidogo, maana tunachukua wenyewe kamera na tuna pia tuna stop wenyewe. Kwa hiyo ndio maana.